Muriithi alinieleza MCAs ndio walipitisha, na yeye kazi yake ni kuokota kodi. Waigwa, mimi najua nafasi yangu na watu hao watu ya Laikipia. Nataka kukuuliza na nitume Mheshimiwa Mugweru kwa heshima kwa wabunge wetu ambao wako ndani ya County Assembly. Siku ya Tuesday kuna mjadala inakuja. Hawa raia unaona hapa, ile shida wamepitia na janga la corona na hii kelele mingi tumekuwa nayo ya hii dunia ya siasa, hakuna kitu imebaki kwa mifuko, hata sadaka imeenda chini. Msituongeze madeni. Ambia Gavana Muriithi kama yeye anatafuta kiti, ajiulize jinsi atapiga jeki hii raia, mifuko yao ikipata pesa mingi watalipa ushuru wakismile. Bila hiyo kutuongeza deni ya 1.5 billion in the name of infrastructure bond, unaongeza hii deni, ule mtu atalipa. Kama license ya kiosk ni 5000, utakuwa unalipa double 10,000 Kenya shillings. Kwa nĩ ndamũria na gĩtĩo na nĩ njũĩ tumeongea na party leader wa TSP. I have talked to the speaker, I have spoken to the senator of Laikipia Kinyua. Tutaongelesha nyinyi kwa njia ya heshima kuwauliza, can you please postpone that debate until such a time mtaruhusiwa. Bila hiyo, mimi nilikuwa proponent ya BBI. BBI haikuwa mbaya, siasa na wale ambao waliongoza, shida hapo ndio ilikuwa. Na ndio unaona koti imesema president yeye hawezi kuwa raia na akuwe yeye ni president. Na kama kunataka kufanya constitutional reforms, inafaa itoke kwa bunge through popular initiative ama raia Mkenya asimame. Governor Muriithi na County Government of Laikipia, you cannot start an initiative of asking for loans in the national government without these people. If you do it, they will go to the court. The fate that befall on BBI will befall on that infrastructure board. Manake koti zitasimama. Niguo kana tiguo? Allow me to say this finally. Tunaheshimu makoti zetu. They are democratic institutions in the Kenyan constitution. Nitauliza wale proponents and the opponents of BBI. BBI is behind us now. What is trendy and what these people need to understand, our fellow Kenyans, ni vile mifuko yao itapata pesa because we need a recovered economy. Biashara zetu zimeharibika na pesa imekosekana. And therefore I call upon the president. I call upon His Excellency William Ruto. I call upon Raila Odinga and other party leaders including our son Mwangi Kiunjuri. Hakuna kitu itazuilia watu wa handshake. Mahali handshake ilikatika, waendelee kusalimiana mpaka tusalimiane kwa vijiji. Uchaguzi ikikuja, ule atashinda apisha, ule anaanguka kubali matokeo, ama namna gani? Hivyo ndivyo tunasema. So the Lord bless you, God do you good. Laikipia sisi tuko imara. I thank God because I know makosa ile tulifanya kwa debe 2022, 2017 hatutarudia. Mũtiũmenyekaga nĩ maciaro. Ũngĩnengerwo ng'ombe ĩtuĩke ndĩnaciara, o ihu rĩagĩa nĩ kũuna rĩrauna, nĩtũkũmenya we ena gathĩna. Akorwo ndũrĩ mũrogi tũgũtware bishop akuoere. Kwa hivyo mimi ile kitu nitasema, wale watu ambao wamepewa nyadhifa za uongozi na wamerudisha Laikipia East nyuma, usijifiche kwa kukaa kama hujui nini unataka. Ndũngĩkorwo ũrĩ gatagatĩ, nĩ ũkorwo ũrĩ mũhoro kana ũrĩ mũhiũ, na andũ a Laikipia maracaria njamba. Niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Dibora, Kate Waruguru, ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ngai wakwa nĩ mũthemba ũrĩa mwega, mũthemba wa nga ũrĩa ũciaraga matunda. Ndĩrahoya gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Laikipia East tukiendelea mbele. Haleluya, haleluya. Wacha niwaletee mchungaji. Niĩ nĩ niĩ hũraga karing'aring'a na ngainithia kanitha ya Waigwa. Waigwa nĩwe bishop witũ, nake mũndũ ũgwĩtwo chairman wa development etagwo Mwangi wa Kĩũnjũi. Rĩu ndĩrenda njĩte mũthikabu wa siasa wĩtagwo Waigwa oke amũgeithie, acoke atũrehere ithe, tũrĩkie maũndũ macio mangĩ mothe. So wataka nimkaribishe. So bishop.